Yes, mambo vipi mwana michezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Macho na masikio ya Watanzania wengi yameelekea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Na Wilson Oruma, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema it's Maestro Pacome Zouzoua Day. Njia zote zinaelekea Benjamin Mkapa. Msimu huu tayari ana goli 10 kwenye mashindano yote na ndo kwanza ni nusu msimu. Hakuna wasiwasi, Pacome Zouzoua ataondoka NBC kama mmoja wa wachezaji bora kuwahi kuzibariki nyasi za viwanja vyetu Tanzania. Ndugu zangu gonga wazi, I wish you all the best. Mpira mzuri na mabao mengi, ushindi mwingi. Na in fact mimi binafsi sina ninachowadai mpaka sasa. Makundi ya CAF Champions League kwenu ni mafanikio makubwa. Kama mkipata robo finali, just take it na itakuwa bonus. Hivyo msijipe pressure sana, just enjoy the moment. Ingawa kwa sababu mafanikio ni mchakato, hivyo ushindi wa leo ni muhimu hata kwa ajili ya msimu ujao. Ni muhimu Benjamin Mkapa kuendelea kuwa fortress and I hope his mambo ya nje ya uwanja za Pacome Zouzoua haziondoi focus ya kiwanjani na kuongeza unnecessary pressure kwa wachezaji wenu katika ujenzi wa mpira wa nchi. Young Africans leo ni kufa ama kupona. CR Belouizdad hatakiwi kutoka kwenye uwanja kwenye ardhi tukufu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imebarikiwa vilivyo vingi. Na Young Africans ni miongoni mwa timu bora kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara wakiwa wanaongoza ligi hadi hivi sasa. Lakini CR wamekuja wakati mgumu ambao Young Africans wanahitaji kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na nyasi ambazo zitalia na kusikia moto mkali ni Benjamin Mkapa, ambapo wananchi wanakwenda kuvuja jasho na damu kuhakikisha kwamba CR Belouizdad kama ambavyo waliweza kupata matokeo ya magoli 3-0 nyumbani nchini Algeria, na leo hii wanaacha alama tatu na magoli mengi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kila laheri wananchi na kila laheri Pacome Zouzoua Day.